Mwelewa basi, hapa ni ofisini.
Mimi nataka bana baba.
Ah,
Kama hutaki mimi nitakubaka.
unataka nini dudu dadi?
Mm.
Oh, Dokta Kitimbu.
Nimekubali kuongea na wewe dada kwa sababu moja tu.
Sababu gani? Na huu ugomvi wetu mdogo wangu utaisha lini?
Huu ugomvi hautaisha mpaka wewe na mama mnielewe kwa yale niyatakayo.
Sawa, ila mi sina shida na wewe, labda mama.
Mama ananishutumu kufanya mapenzi humu ndani hospitalini.
Unasemaje mdogo wangu?
Ndio hivyo.
Okay, sawa. Anakushutumu kufanya mapenzi na mwanaume gani?
Mi sijui, ndio nataka aje nimuulize yeye.
Suzi mdogo wangu, naomba uniambie ukweli, umefanya mapenzi au haujafanya? Na kama umefanya, niambie umefanya na mwanaume gani? Mimi ni dada yako Suzi, nitakufichia siri.
Mimi sijawahi kufanya mapenzi na boy yoyote yule. Mimi bado bikra.
Sasa kama wewe hujafanya na ni bado bikra, imekuwaje mama aone kondomu iliyotumika humu ndani?
Hmm? Wewe umeambiwa na nani?
Wewe bado hatujamalizana, bado hatujamalizana mimi na wewe. Ehe, unaenda wapi tena saizi?
Naenda hospitalini.
Mke wangu, kwa nini uende hospitalini hali ya kuwa wewe uliniambia kabisa kwamba umemaliza dawa?
Dawa nimemaliza lakini sijamaliza matibabu. Nataka nikachome sindano.
Sawa, lakini utaenda kwenye hospitali nyingine ili ukapate huduma iliyokuwa bora.
Siendi mimi.
Kwa nini usiende kwenye hospitali nyingine hali ya kuwa wewe shida yako ni kupata huduma?
Ndio nataka nipate huduma lakini huduma yenyewe nataka nipeleke kule ambapo nimepazoea.
Hospitali ipi?
Kwa Dokta Kitimbu.
Sasa sikiliza, wewe unataka kwenda kwenye hospitali ile, mguu wako mguu wangu, na chochote ambacho kinahusika na wewe katika matibabu nitahakikisha nipo. Aya, twende.
Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Yuko waruwaru hatabiriki, ukimwona dada pita baru mana ridhiki, kasimama kama kangaru, pembe alifichiki, iwe chini kwenye marumaru ama kwenye kiti.
Dokta, nimekuja, boya yangu kwa nje.
Yes. Unamzungumzia boya gani?
Sasa usichokijua nini hapo jamani? Yule bwanangu.
Ah. Sasa kwa nini na yeye huwa anakufuatafuata kila unapokwenda? Shida nini?
Wivu tu namsumbua kila nitakapoenda ananifuata, nitakapoenda ananifuata kama mkia. Ndio maana nikajifanya naumwa, nije hapo nichome sindano ila kikubwa niondoke zangu nyumbani.
Sawa, lakini mimi nishai kukuambia kwamba haya mazingira sio sehemu salama kufanya jambo unalolihitaji, hivyo haiwezekani.
Mbona mwanzo tulifanya hapa hapa?
Yes, ni kweli, mimi nakiri kuwa mwanzo tulifanya, lakini mara nyingi watu wenye mahusiano mapya wanapokutana hushawishiana na wanajikuta wanaweza kushiriki kufanya mapenzi katika mazingira yoyote, wakati wowote, saa yoyote, bila kujali chochote. Hivyo nasi ilitutokea hivyo, sio kwa sasa. Sasa hivi tumeshafahamiana, tunaweza kubadilisha mazingira tukafanyia nje na hapa, kama vile lodge, guest ama sehemu yoyote salama ambayo naamini itakuwa tulivu na kuweza kufanya tunachokitaka.
Yaani dokta, hapo unaponiona sina muda kwenda loji, sina muda kwenda sehemu yoyote ile. Maana nikaamua nije hapa kwako, nimemtoroka mume wangu hapo nje, nimelikalisha hapo kuja kunichoma ile sindano tu mimi niondoke.
My dear, usinifanyie hivyo mtoto mwanamke mwenzio. Mbona hivyo sasa? Nimekwambia hii sehemu sio salama.
Hapana bana, mimi nafanya wewe. Mbona ile siku tulifanya na ilikuwa sio salama, lakini tulimaliza mchezo.
Namuelewa basi, hapa ni ofisini.
Mimi nataka bana baba.
Ah,
Kama hutaki mimi nitakubaka.
Unataka nini, Dudu Dadi? Hapana, mimi sina muda huo kwa sasa.
Mbona mwanzo tulifanya hapa hapa ndani? Mbona hukusema kama hapa sio mahala pake?
Oh, unataka lakini mimi sitaki.
Mimi nataka.
Wagonjwa watanihitaji.
Kwani nesi wako si yupo? Wasaidizi wako si wamejaa tele hapa?
Ah, kama utanibaka basi ngoja nifanye kwa yale yangu. Kiss baby.
Unajua siku zote wanasema msema kweli mpenzi wa Mungu. Yaani sitaki nikupotezee muda wako. Mimi naona muda unaohangaika kwangu ungetafuta mwanamke mwingine. Kwa sababu wakati unahangaika kuja kwangu, mimi moyo wangu unamhangaikia mtu mwingine. Yaani sina wazo kabisa kwako. Kwa hiyo huu muda unahangaika na mimi, hebu tumia muda wako vizuri kuhangaika na mwanamke mwingine. Kwa sababu mimi Sauda sikupendi. Si unanielewa vizuri?
Sawa Sauda, nimekuelewa vizuri. Na pia siwezi kubishana na hisia zako. Ila tu nikwambie kitu kimoja. Siku zote mapenzi yako hivi. Anayekupenda wewe, wewe umpendi. Na wewe unayempenda yeye hakupendi. Huwa iko hivyo. Nikwambie kitu. Hadi kufikia hatua mimi kufikisha hisia zangu tayari nimejipanga. Nimejipanga vipi basi? Nahitaji wewe mke wangu. Mama wa watoto wangu ndani. Na chochote ambacho utakihitaji kwangu mimi, mimi niko radhi kufanya.
Wow. Yaani siku zote Jordan unakuwepo na maneno mazuri na mashairi mazuri sana kwangu. Yaani kila siku unavyokuja kwangu unakuja na vitu vipya. Ila nikwambie tu, Sauda hakupendi. Na sitokaa hata siku moja nikakupenda. Never. Kwa hiyo huu muda unaohangaika, hebu tafuta mwanamke mwingine, lakini sio mimi Sauda.
Yuko waru waru hatabiriki, ukimwona dada pita baru maana riziki, kasimama kama kangaru pembe alifichiki, iwe chini kwenye marumaru ama kwenye kiti.
Ah, kaka mkubwa, naomba samahani sana kaka mkubwa. Mimi sijai kukufelisha, naomba unisamee. Unajua mdogo wangu siku hizi mbili tatu nilikuwa sijamuelewa. Kwa hiyo nikampeleka kwa Doctor Kitimbu, akaenda kupima mimba. Kwa hiyo hivyo naomba unisamee kaka mkubwa.
Mimi nimeshakusamehe, ila nilipokuwa napiga simu, simu upokei. Na wakati mwingine simu haipatikani. Kwa hiyo nikaona hilo dili limekushinda nisikusumbue tena.
Ah, kaka mkubwa, usifanye hivyo kaka.
Ila sawa, kwa sababu umeniambia ulikuwa unauguza. Pole sana kwa yote, kwa sababu mimi najua ugonjwa.
Asante sana.
Ehe, uliniambia mdogo wako umempeleka kwa Daktari Kitimbu?
Pale dokta ambaye mstaarabu, nimempeleka pale pale.
Hey, ndugu yangu. Yule dokta mtaa mzima au tuseme mji mzima hawamzungumzie vizuri yule dokta. Yaani ninavyozisikia tetesi tetesi, yule bwana akienda mgonjwa yoyote wa kike basi yeye lazima amfanyie mambo ya uzinzi. Yaani baada ya kumtibu yeye anamtibu tena. Sijui umenielewa? Yaani hiyo ndo tabia yake kubwa sana ambayo watu wanasema ni dokta mzuri anatibia, lakini hilo jambo la uzinzi ndo jambo ambalo lipo. Sasa ulivyoniambia umempeleka mdogo wako imenishangaza sana. Na hizi taarifa mimi nimezipata nikaja nikathibitisha kwa shemeji yangu Bwana Jagwa, mkewe yule alikuwa anaumwa akampeleka hospitali kwa Kitimbu pale. Baada ya kumpeleka pale, baadaye chupi ya mkewe Jagwa ilidondoka katika mfuko wa Doctor Kitimbu.
Chupi wa mke wake Jagwa imedondoka mfukoni kwa Doctor Kitimbu?
Hey.
Nehi. Hilo kaka mkubwa mimi nakataa na samahani sana kama nitakupinga. Unajua mimi nimempeleka mdogo wangu kwa Doctor Kitimbu, lakini hakuna chochote alichofanya. Na mimi nawajua wahenga wanamsingizia sana yule daktari. Huo ni uongo. Nehi kaka mkubwa, mimi nakataa, napinga.
Kwa Kwa hiyo umethibitisha kuwa mdogo wako hajafanywa kitu chochote.
Mimi nakwambia kaka, haiwezekani. Mimi nakataa miaka buku. Ingekuwa ni tabia yake mdogo wangu angefanywa, maana muda mwingi sana alikuwepo naye, lakini hajafanywa kitu chochote, alikuwa salama. Wanamsingizia wahenga.
Basi sawa, inawezekana kwa sababu mti wenye matunda siku zote kupigwa mawe. Huenda akawa anafanya hivyo vitu au hafanyi. Mimi na wewe hatujashuhudia, tunasikia, mimi nasikia, sijui umenielewa eh? Ila tuachane na hayo yote. Ehe, vipi kuhusu hiyo dili?
Sasa hapo kaka mkubwa, mimi nimekuachia wewe, mimi nakusikiliza hapo, wewe ndio unaamua, wewe ndio unafalia hapo.
Sasa basi hapa kesho saa 12 asubuhi unifate nyumbani, lakini usinifate nyumba yangu ya kule, nifate kwenye nyumba ndogo.
Na wewe kaka mkubwa, kwa kuhama, wewe unapenda kuhama.
Sasa kama mtu una nyumba mbili au tatu, ni lazima uwe unabadilisha mazingira, mara umekaa nyumba hii, mara umekaa nyumba hii, ili nyumba zisiharibike.
Ni kweli ji. Aha, mbwela. Basi poa kaka mkubwa.
Haina shida.
Mama, uko sawa kweli?
Hata siko sawa mama. Kiukweli hii ndoa inaelekea kunishinda.
Inakushinda vipi sasa hiyo ndoa mwanangu? Eh?
Si huyo wifi. Kaa nyumbani kule. Kaanza kunitupia maneno yake kejeli. Kanidhalilisha, kanipiga. Hapa nipo kiuno chote kinaniuma.
Lanta huyo?
Huyo huyo.
Kisa nini?
Tulikuwa hospitali na mume wangu. Ghafla mume wangu aliingia chumbani na chupi. Akidai ile chupi ni ya kwangu. Ghafla dokta akatokea, akaichukua ile chupi.
Hapo kwenye chupi hapo. Hebu niweke sawa kwanza, sijaelewa hii chupi mpaka kuwa nayo mume wako.
Mimi sijui, ila inayosemekana ni ya mkewe dokta. Ndio tukaondoka zetu nyumbani. Sasa sijui kama mume wangu alimpigia dada yake au la. Akaja akanipiga, yani kanipiga, kanitukana maneno kibao.
Unajua Lanta ana kiherehere. Tena sio kiherehere tu, ana kisembwele. Eh? Kwa nini aje kukupiga? Yeye ana ndoa yake. Kwa nini anakuja kukupiga wewe mke wa kaka yake? Unajua mwanangu, katika hii dunia zunguka kote, hakuna wifi upande wa kaka, yani upande wa mume wako, akampenda mke wa kaka yake. Hakuna katika hii dunia, zunguka kote. Ndio maana wanasema mawifi wanagubu. Sasa mmoja wapo ndo huyu Lanta, anagubu na kisembwele juu. Eh? Anakupigaje wewe? Eh? Aha, Lanta anijui mimi. Sasa ninachokuomba mwanangu, ile ni ndoa yako, na ndoa ni watu wawili tu, huyu watatu mchawi tu. Umenielewa? Usidai talaka. Eh? Msamee mume wako, ugange yanayokuja. Ila huyu Lanta mimi nitadili naye, sababu mimi ndo mama yake na mimi ndo kiboko yake. Atajua mimi ushenzi wangu vile vile, maana na mimi sijatulia kama yeye. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, unajua sisi wanawake tunapodai talaka kwa mume, Mwenyezi Mungu huwaga anakasirika. Yaani mbingu na ardhi zinapasuka kwa hasira. Kwa hiyo naomba tafadhali msamee mume wako, na ili swala la talaka hebu liache kwanza. Mimi nitapambana na Lanta. Sijui umenielewa hapo mama?
Nimekuelewa mama.
Mwanangu, nimepata taarifa kwamba wewe umeenda kwa kaka yako, umeenda kumkoromea wifi yako, na si kumkoromea tu, ila umempiga. Ni kweli?
Mama, haiwezekani kakaangu amchukue wifi kumpeleka hospitali, alafu wifi aenda kutoka na daktari na mwisho anasahau chupi. Kweli?
Una ushahidi hayo unayoyasema?
Sio ushahidi tu, mbona haya mambo yako wazi? Mimi nilienda kwa kakaangu. Baada ya kakaangu kutaka kunieleza, wifi akamfinya, na ndo hapo nilipopaniki sasa.
Sasa ngoja nikuulize kitu tu. Wewe unajua dokta jinsi gani anatibu?
Na vipi anawatibu wanawake? Eh? Nakuuliza wewe, sio unanitolea macho kama bundi amesauliwa na wachawi. Unajua kazi ya dokta?
Sijui mama.
Sasa ndio pakutuuliza kitenesi hapo. Dokta anayetibu wanawake, mwanamke lazima uvue chupi. Kuvua chupi sio ndo kwamba wewe unatenda jambo lile, hapana. Daktari ana uwezo wa kumwamuru mgonjwa afanye chochote kutokana na maradhi yake. Sasa wewe ukuona mambo yale alivyotoka pale, yule mkwe wangu labda ndio chupi alisahau, unasema oh, alisahau chupi katenda. Wewe unajua dokta anatibu vipi wewe? Mwanangu, shughulika na mambo yako. Yule kaka yako na yule wifi yako. Sasa hapo ukiingilia hii ndoa mtu wa tatu, wewe unaleta sumu. Tena unaweka sumu kabisa. Hayo mambo sio mazuri. Ngoja nikuulize kitu tu mwanangu. Hivi unafikiri ndoa yako ipo salama? Hivi huyo mwanaume wako unafikiri siku zote anakwenda njia kuu? Hata achepuke? Mwanangu, fikiria hiyo. Unapofanya jambo lazima utumie akili. Ile ni ndoa ya kaka yako. Wewe una yako na wale wana yao. Yakiwashinda watakuja kuniambia mimi. Mimi ni mama yao. Sijakufa bado. Nina uwezo wa kuwasikiliza nini wanataka na nini ambacho wanatakiwa wakifanye, mimi niwaambie, sio wewe.
Lakini mama, kaka mwenyewe ndo aliniita.
Sasa alipokuita huyo kaka yako, alikuambia kwamba dada njoo nyumbani kumpige wifi yako au alikuambiaje? Sasa nakuomba ili swala liwe mwanzo na mwisho. Au wewe huyo kaka yako akishaachana na mke wake ashakumsi matusi mwanangu, unataka kukaa wewe? Au kuna mwanamke mwingine umenitafutia?
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.